Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Watukufu wa Islam na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika kikao cha simulizi za baadhi ya waliosilimu na pengine yale mashaka na mitihani ambayo wamepitia. Leo niko katika Masjid Omar bin Khattab hapa Mukuru kwa Reuben, mtaani Kosovo, na tumekuja kwa ajili ya dawa. Kaka yangu unaitwa nani?
Salim Odinga.
Salim Odinga.
Odinga.
Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Godfrey Odinga.
Godfrey Odinga. Godfrey, umesilimu lini?
Ijumaa iliyopita.
Takbir. Kumbe amesilimu Ijumaa iliyopita. Ni nini ilikushawishi mpaka ukapenda Uislamu ukaja kusilimu?
Mawaidha ya Uislamu.
Naam.
Na dini.
Naam. Na tokea usilimu unajisikiaje katika Uislamu?
Najisikia vizuri, nasikia kupendwa na Waislamu wenzangu.
Naam.
Kuna undugu katika Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Uko na miaka ngapi hivi?
Miaka 19.
19. Unaishi na familia yako ama unaishi ni peke yako?
Naishi peke yangu.
So uko kupangaiza duniani.
Ndio.
Natafuta riziki za dunia pia. Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki na uzidi kusoma dini ya Allah. Hapa kuna ustadhi nadhani ataanza kuwafundisha pia, na nitawaletea vitabu za watu wa sala na nini, nitapatia ustadhi pia vitabu za sala. Nadhani sijamkabidhi hizo, lakini zipo tutampatia. Sio, karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Kuna changamoto yoyote umepitia tokea usilimu?
Changamoto.
Naam.
Wenzangu wamezoea kuniita jina Kristo, na ambaye si jina langu Msilimu, mimi nikiitwa Salim sasa.
Mashaallah. Kwa hivyo changamoto ni kwamba anaitwa Godfrey na yeye huku ashatoka. Yeye anaitwa Salim. Salim maana yake amani. Kijana mtulivu kabisa. So watazoea, itabidi wazoee. Waambie yeye ni Salim na wazoee. Sawa sawa. Karibu sana. Haya, pia kuna kaka yetu hapa, ndugu yetu. Na wewe unaitwa nani?
Ibrahim Oduor.
Ibrahim Oduor.
Yes.
Ibrahim, ulisilimu lini?
Mimi si kidogo kitambo, hiyo Ramadhani iliyopita.
Ramadhani iliyopita.
Ndio.
Nini ilikushawishi mpaka ukasilimu?
Mimi nilipenda Uislamu kwa sababu wana upendo, ni watu wana ukaribu sana na wenzao.
Ndio.
So niliamua nisilimu na nikasilimu.
So umependa upendo wa Kiislamu Na kutoka usilimu unapitia changamoto gani ama ni changamoto zipi ambazo umepitia?
kabisa, tena zaidi. Changamoto ni labda tuseme ni mabeste tu, wana maneno maneno tu, wewe umesilimu, kwa nini umesilimu? Yaani maneno maneno tu yani.
Maneno huko sawa.
Maneno pia ni kawaida huo.
Lakini wewe uko na nguvu kabisa.
Lakini mimi nimesimama imara kwa Uislamu kabisa.
Na unafurahia kuwa
tena zaidi. Tena yuko free kabisa.
Na uko na mke?
Niko na mke na watoto, huyu ni husband wangu.
Mashallah, takbir. Kuja hapa.
Wangu.
Kuja hapa. Kumbe huyu ni kijana wako. Unaitwa nani kijana?
Mohamed.
Mohamed. Mashallah. Na huyu mwingine? Kuja, kuja, kuja kijana. Unaitwa nani?
Aziz.
Abdulaziz. Si ndio? Hawa ni vijana wa ndugu yetu Ibrahim, si ndio? Na alhamdulillah, hii ni family mzima ndani ya Uislamu. Kumaanisha hata mama ni Muislamu. Hiyo ni neema Karibu sana.
kubwa sana.
Mwenyezi Mungu awapatie utulivu katika familia yenu yote. Kama nilivyosema, nikikuja nitakuja na kanzu, niko na kanzu tayari, niko na kanzu nzuri, nitawaletea inshallah. Nitamweleza ustadhi nikija, ili mje mpokee kanzu zenu. Kwa hivyo Waislamu, huu ndio feedback ya Uislamu katika Masjid Omar bin Khattab.
Nyuma ya kamera sio mwingine ila ni Hussein Mwenja. Sisi hatuna mengi ila tunawaombea baraka wote ambao wanashikamana na sisi katika dawa, wote kijumla, Waislamu wote walioko katika nchi ya Oman, USA, Canada, Saudi Arabia, popote walipo, yeyote ambaye anatoa shilingi yake kwa ajili ya dawa, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na azidi kufungulia milango ya riziki na azidi kuwafanyia wepesi katika mambo yao. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.